Tunataka kuijua historia kwa ufupi ya neno B52, silaha maangamizi, ilitokea wapi? Tuweze kuijua kidogo na sisi watoto wa 2000 tuweze kuielewa.
Kulikuwa na mashindano ya Zanzibar Star na Melody. Na wakati ule ndo Utalijua Jiji mpya kabisa ndo inatoka.
2005 hiyo.
Nafikiri. Kwa sababu sina uhakika, si unajua tena wakati umekwenda.
Mbona wakati mama, lakini bado uko ngai ngai. Mama bado uko chatne.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Ukiwa huna chuki, ukiwa na furaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema yule anayekuonea chuki basi uhakikishe ile chuki inamkuta yeye, wewe unakuwa na furaha tu.
Habari ndio hiyo. Na hauna roho kubwa.
Namshukuru Allah.
Roho yako iko kiasi mama.
Namshukuru sana Mwenyezi
Ndio maana mashallah, si unamwona alivyokuwa na nuru.
Mashallah.
Mashallah.
Kumbe mama leo umetupa siri, kumbe uko na roho ngumu, roho ya chuki, kumchukia mtu bila sababu, kumwekea mtu shondo kwenye sehemu za kazi.
Yaani ndio unamzidishia baraka.
Sante. Okay. Sawa, tupe kidogo B52 itokea kwenye, umesema kwamba imeanzia Zanzibar Stars kwenye mashindano ya East Africa Melody pale.
Diamond Jubilee ilikuwa.
Ndio.
Wakati ule ilipokuwa kipindi hicho, marehemu Amina Chifupa mwanangu, Mungu amlaze mahala pema.
Amina inshallah.
Alikuwa mtangazaji wa Clouds nafikiri. Basi ndio yalifanyika mashindano pale miaka ile, kuanzia Fire pale foleni mpaka kufika Diamond Jubilee. Sio miaka hii tena. Sijui kama yatatokea tena watu wafanye mashindano kama yale, waseme bendi mbili wanashindana kama miaka ile, sijui. Basi sasa ndo Utalijua Jiji iko mpya pale natoka. Kwa hiyo ikawa kama sijui nisemeje, imevunja mambo yote. Ikawa iko juu moja kwa moja. Ndio hapo nilipopata jina la B52. Tukafanya show, ilikuwa pale Travertine. Alikuwa mgeni mwalikwa wakati ule, alikuwa waziri wa watoto, jinsia na watoto nafikiri. Asha Rose Migiro. Masudi Masudi mtangazaji wa TBC. Nafikiri bado yupo.
Yupo.
Akatangaza pale, nikapewa jina la B52. Ni hapo. Lakini tena si unajua mambo ya zamani yalikuwa mambo ya magazeti tu. Piga mapicha pale na kina Asha Rose Migiro, sijui wakubwa kina Sofia Simba, sijui na nani, wengi walikuja viongozi. Basi ndo miaka hiyo. Ndo mpaka likaendelea moja kwa moja mpaka napata nyimbo hizi zingine nini, japo nilikuwa nimeanza kuimba zamani. Nilikuwa Egyptian Musical Club. Na nyimbo zangu zipo TBC. Nataka nikaziombe. Kuna Pendo Linaua, kuna Hupukutika Machozi, kuna Ufunguo, ambazo hizo nilirekodi na Egyptian Musical Club. Sikumbuki na kama kuna nyimbo zingine nafikiri zipo.
Okay. Kwa hiyo Egyptian pale ulibahatika kurekodi.
Nilirekodi hiyo nilokuambia Ufunguo, Hupukutika Machozi na Pendo Linaua ndio ilihiti.
Okay.
Hata hiyo nani hii Niruhusu ambayo ndio Hupukutika Machozi ilihiti pia. Sikumbuki na nyimbo nyingine nne sikumbuki. Lakini hizo tatu nazikumbuka.
Hizo tatu nazikumbuka.
Na labda katika hizo tatu moja ambayo unaikumbuka kidogo tupe akapela ndani ya Egyptian kidogo mama yetu.
Oh, linaua lasumbua lasumbua walimwengu walimwengu walimwengu, pendo linaua.
Mashallah. Egyptian hiyo. Sasa hivi haipo.
Haipo.
Haipo kabisa.
Wazee wengi wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo
Na kundi pia
limeisha. Sawa, Bi Afua, tukirudi umesema kwamba mpaka kuna neno moja nimelipata hapo. Umesema kwamba zamani kulikuwa, sidhani kama itakuja kutokea, lakini inshallah hapo majaliwa sisi tupo kwenye gudumu hili vijana ambao tunachipukia, kwamba enzi hizo kutoka Fire mpaka Diamond Jubilee pale magari foleni ya kutosha, Hakuna kupita.
hakuna kupita.
Hii inanipa tafsiri kwenye serikali yangu ya kichwa kujiuliza kwamba sasa hivi unaonaje muziki wa taarabu, kwa sababu kama zamani uko majaza hivyo na nyimbo bado zinaishi na kwenye mashuti tunaona, unaizungumzaje muziki wa sasa hivi wa taarabu kwa kizazi hiki cha modern tofauti na enzi zenu mlivyoanza kuimba hizo nyimbo tangu Egyptian mpaka sasa hivi?
Unajua zamani kitu ambacho kilikuwa kinatuangusha kulikuwa hakuna mambo haya ya mtandao. Ni magazeti kwenda mbele.
Ndio.
Unaona, hata mimi ilikuwa nimeiti kwenye magazeti. Ushaona? Hakuna kusema labda sijui vipi, hakuna hivyo.
Ndio.
Lakini sasa hivi taarabu zipo, ndo haya marusha roho yaloingia, na wakati huo rusha roho zilikuwa hakuna. Ushaona?
Ndio.
Sasa kwa hiyo ma DJ wanapiga zinaeleweka na nini ndio kilichosaidia sasa hivi ambayo taarabu imerudi kwenye chati. Zinatufaa hata kina sisi hapa alhamdulillah, tunapata wenyewe tunaita vimeo, tunakwenda kwenye kitchen party, singo wapi. Ukiwa umeikuta umealikwa, ukikuta bendi ambayo inapiga live unaimba nayo kama kawaida.
Okay.
Uzuri wa bendi zetu za taarabu haziko hivyo. Popote pale unaimba.
Hazinaga shondo, choyo.
Hamna choyo hicho.
Kwa hiyo kama mkongwe wa muziki wa taarabu unatoa ushauri gani kwa vijana ambao sasa hivi wapo wanachipukia? Kuna watu wanakutazama mama yetu Bi Afua, hususan katika nyimbo zako unazoimba, nyimbo ambazo zina mafumbo ndani yake, zina kuelimisha ndani yake. Labda una neno lolote kwa hawa vijana ambao sasa hivi wanachipuka kwenye miziki ya taarabu?
Waendelee, wanakwenda vizuri vijana kila kuangalia. Siwezi kuwataja majina hapa mmoja mmoja, inakuwa sio wengine kama vile unawakatisha tamaa.
Ndio.
Lakini kiufupi wanajitahidi. Nyimbo zao zina hiti, wako kwenye mashow wenyewe wanafanya humo na nini, lakini kinachotuangusha kusema ule ukweli kwenye taarabu sasa hivi, kiingilio kinywaji ndio kinatuangusha sana.
Ndio.
Zipo show bado wanafanya ambazo kiingilio na pesa, sio kwamba hakuna, zipo. Lakini kiingilio kinywaji imeharibu sana.
Kwa hiyo imeshusha mziki wa taarab.
Haikushusha mziki wa taarab, uko juu. Wewe huoni humo kwenye maharusi watu wanapigana, kwenye nini kitchen party huko watu wanapigana tena, uko juu kweli kweli, uko juu hasa.
Naona.
Lakini sasa hiyo sasa kupata zile pesa kama vile tulivyokuwa tunapata sisi zamani. Kwa mfano mimi nilipoingia Melody kulikuwa na mikataba, tunalipwa mshahara na zile pesa za kazi za kila siku, posho kama kawaida, na mwisho wa mwezi unalipwa mshahara. Ehe. Tena ndio ikaja hakuna tena.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Okay.
Sidhani kama tena itatokea bendi nyingine sasa hivi iwe siku ya kazi unapata pesa na mwisho wa mwezi unapata mshahara. Sijui.
Kwa hiyo inamaanisha hiyo ilikuwa na
Labda wenzetu huko kwenye serikali kama vile tuti labda huko ambao mwisho wa mwezi utapata mshahara, lakini kwa bendi zetu hizi za kawaida panakuwa pagumu sana.
Inakuwa ngumu.
Kwa hiyo ndio kama inachangia watu waendeleze.
Kazi yako ni ile ile ambayo siku ile unayofanya ndio hapo hapo. Kwa sababu ile kazi ile tulikuwa sisi kwenye mikataba Melody, hata kama mtu unaumwa ukwenda kazini, lakini hela yako unaingiziwa.
Unaingiziwa. Okay.
Unapewa kama kawaida.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba ndio maana ili ongezeko la viingilio vinywaji halitoweza kuisha kulingana na sasa hivi utaratibu tofauti na enzi zenu.
Sawa sawa.
Okay.
Yes.
Sawa. Bi Afua Suleiman, ni mara ya mwisho wimbo wako ambao unashika tamu sana kwenye nyimbo unajidodo na linakuchukucha.
Naam.
Yes, ambao uliimbia Achunis kama nakumbuka kwenye Gusagusa.
Gusagusa.
Yes, Gusagusa uliimbia. Lakini tulikuwa pia Gusagusa iko chini ya Achunis kama sijakosea, eh?
Wakati ule.
Wakati ule kule.
Wakati ule.
Okay.
Nilipoimba Jidodo Achuni bado alikuwepo, hajafungua bendi yake.
Bendi yake. Okay, kwa hiyo ule wimbo uliimbia ndani akiwa chini ya mwenyewe mkurugenzi Achunis. Bosi Achunis.
Bosi pale tulipokuwa Gusagusa. Achuni bosi. Kuna Foni Chupa. Na ndo alotunga Unajidodo. Na mziki kati ya yeye. Alafu kuna Nasoro, ndo walikuwa watu watatu hao.
Bado upo kwenye Gusagusa au ni msanii huru?
Mimi msanii huru.
Popote wewe kambi.
Popote
Popote kambi, na nikikuta bendi yoyote, nikikuta Gusagusa, nikikuta Achuni, nikikuta Ustadhi, nikikuta burudani original ya Mischizi, nikikuta yani bendi yoyote
Mama, mama una kazi mbovu.
Unaleresha tu.
Nareresha tu.
Oh.
Kwa hiyo mama, viwanja vyote wewe unacheza.
Wala sina matatizo.
Sio shida zako.
Hizo old is gold wanazosema, sina matatizo kabisa.
Kwa hiyo Bi Afua, labda tutete kidogo sisi, lazima chambu chambu umekuja hapa tunateta.
Muhimu kidogo kuchambua kuchambua chambua mama.
Lazima kuchambua Najua ni mama yetu, lakini kidogo tupo kazini mwisho
Na mwingine mwanangu mwingine nimemsahau, nikimkuta Ikujani vile vile na bendi yake inaitwa nini? Raha Original, kitu kama hivyo. Au Raha Original nani huyo Ustadhi.
Ah, Ustadhi.
Wote bendi hizo zote Achuni kote. Niko kote pale nikifika mama karibu
Popote kambi. Mradi mkono wenye kinywa.
nareresha tu.
Kwa hiyo mama, ule wimbo wa Unajidodo, wimbo ambao unatikisa sana kwenye mashughuli pia.
Naam. Ndio.
Ehe. Sasa tukasema kwamba Bi Afua ule wimbo kama pale ndo uliutendea haki sana, kama huko kwenye East Africa Melody ukizungumza utalijua jiji, ndo utalijua jiji kweli kweli, kipindiko cha moto. Zote ni za moto, lakini kuna zile nyimbo ambazo zinamzidi mwenzie.
Mwenzie.
Huku kwenye kwa Chunis tunaona hiyo wimbo Unajidodo kipindi hiko gusa kwamba umeondoka pale labda kwa Chunis saba hela ndogo, maana tarabu tunajuana sasa hivi.
Sikuondoka mimi na wala sijafukuzwa. Sijafukuzwa, yani sijafukuzwa Melody, sijafukuzwa ndo bendi ambazo nilizoambia. Sijafukuzwa Melody, sijafukuzwa Achuni, sijafukuzwa huko Gusagusa. Isipokuwa kutokana na umri wangu sasa hivi, kazi zile za kusema kama vile zamani nikae niende nikesha, kwa sababu mimi enzi nilipokuwa kijana nilikuwa napiga kazi kweli kweli. Mpaka marehemu Haji Muhammad mkurugenzi wetu wa Melody alikuwa ananiita mwanajeshi. Tunarudi kwenye show kutoka Mombasa.
Ndio.
Tunaingia saa 8 tuseme. Tunafikia kwenye show ya kampeni.
Okay.
Tunatoka kwenye show ya kampeni tuko lango la jiji. Na zote nazimudu na sina wasiwasi. Sasa hivi siwezi, umri tena.
Kazi na umri.
Umri umetaradadi. Lakini naendelea kama unaitwa, kama wanavyosema Doto Magari, ukihitajika utaitwa.
Utaitwa.
Kazi bado, kazi bado unapiga mamangu.
Hatari.
Bado napiga kazi. Lakini tena zile kazi kama juzi na jana tena ndo hakuna. Lakini nakwenda, naalikwa maharusi.
Kwa hiyo ukialikwa kwenye maharusi unaenda, kitchen party.
Nakwenda. Sana.
Okay. Sawa, na Bi Afua, naomba nikurudishe nyuma kidogo mama yangu. Tuliona kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kwa faida ya msikilizaji ya Chambu Chambu, tuliona msanii kutokea Marekani, Roma Zimbabwe. Aliweza kuimba burudani ile ya kwako Utalijua Jiji, ambayo nyuma screen kwa watu wa YouTube wataiona hiyo ni video ya Utalijua Jiji. Ilikuwa mimi naikumbuka kwa mujibu wa maktaba yangu mwaka 2005 ndio wimbo uliobeba albamu hiyo.
Sawa.
Yes, kwa tuliona Roma aliimba kwa sababu kuna wasanii wengi wa taarabu wa maarufu kama wewe, lakini akachagua Utalijua Jiji. Na tufahamu ile taarifa hapo ambapo Roma katika vesi zote, vitikio vyote, anaenda na biti yote kama yeye ndo alitunga ule wimbo. Na wengi tunafahamu kwamba Roma ni msanii wa muziki wa hip hop, lakini aliimba Utalijua Jiji kama vile yeye ndo kaitunga. Hebu tuambie taarifa ulizipokea ukiwa wapi?
Mimi mwenyewe nilifungua simu. Nilipoona nikarudia tena, kweli au si kweli?
Roma huyu huyu.
Mtu wa hip hop tena kaingia kwenye taarab.
Kwa kweli nilifurahi sana, hata nimelike, nashukuru.
Ukashangaa.
Sasa sielewi mwenyewe alikuwa na maana gani.
Kwamba kwa mtu pia mtu kibomu
Kama alikuwa anamrusha mtu roho.
Sielewi, labda kwa raha zake tu mwenyewe anaipenda. Hapo sijajua.
Kwa hiyo ulipata taarifa wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako tu umetulia?
Niko tu nimekaa mwenyewe na peruzi peruzi, si unajua watu wazima kishamaliza kuswali saa 2 ile unakaa mwenyewe na peruzi peruzi hivyo.
Okay. Sawa, Bi Afua, ukitoa umaarufu wako ambao tunakufahamu sisi, B52 silaha maangamizi, tumeifahamu kwamba B52 ilitokea pale Diamond Jubilee, lakini nataka tufahamu ukitoa umaarufu ambao umeupata na bado mtu ukipita Bi Afua, salamu aleikum mama, shikamoo mama, umaarufu ambao ukitambulika hapo, labda kwa haraka haraka ambao sasa hivi vijana narudi tena kwa vijana kwa sababu sasa hivi umesema kazi na umri. Kuna vijana sasa hivi kuna Bi Afua wako nyuma wanakuja nao baadaye.
Sawa sawa.
Labda maana kuna watu wanasema
Maana nawaombea kheri sana.
Amina inshallah. Wanapenda kudhara.
Yuko mtoto mmoja hapa. Lakini sasa
Mpe maua yake. Wote Bi Afua mamangu ni wasanii ni wasanii wazuri. Sio kwamba mtu labda akija wote labda ni wasanii wabaya, hapana. Lakini wewe kwa maono yako labda nafuata nyayo zako. Kuna mtu akisema mimi hata the official, kuna mtu ambaye nimeona nafuata nyayo zake za utangazaji mpaka leo niko hapa. Leo hii ukimpa huyo mtoto maua utampa hasira zaidi ya kuzidi kufanya vizuri. Sio baya kumpa mashavu yako huyo binti ambaye unaona afanya vizuri.
Yuko wapi?
Wako wawili.
Yuko binti.
Wanajitahidi kusema ule ukweli.
Tuwape maua yao.
Nawapa maua yao Isha Mashauzi.
Mashallah.
Na Vuvuzela.
Aisha Vuvuzela.
Wanajitahidi sana sana, manake mpaka wamepanda mpaka wamefika pale. Unajua sasa hivi kuweka nyimbo yako mpaka ikanani mpaka pagumu, sio kama miaka ile ya kwetu ya zamani. Lakini wale watoto wanapiga kazi.
Okay.
Nawapa maua yao wanangu.
Aisha Vuvuzela, Vuvudenga pamoja na Isha Mashauzi.
Wanajitahidi kwa kweli.
Mashallah.
Kwa sababu wewe kutunga nyimbo zako, kufungua mziki wa kwako, tuache sisi wakubwa mfano, lakini watoto wadogo kama wale kufungua bendi yako, kuendelea,
Lazima wape maua kiukweli. Wamepiga hatua.
Sina kumchukia mtu wala sina nini.
Nakuelewa mama.
Lakini sasa lazima niwaambie wale watoto wazidi, maskini Mwenyezi Mungu awajalie. Maana hii ndio riziki yetu Mungu alotuumbia.
Kabisa.
Mimi nimewahi kuambiwa kabisa, ushakuwa mtu mzima, ukae nyumbani, sijui usiimbe, acha kuimba. Sawa ndio, lakini Mungu mimi sikujaliwa kukaa
darasani,
nini ofisini. Nikaandika na kalamu. Mwisho wa mwezi nikapata mshahara wangu. Sijui umenielewa mpaka hapo.
Nakumanya mama.
Mwenyezi Mungu kanijalia sauti yangu ndo kula yangu.
Ndo mtaji wako.
Ndo mtaji wangu.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Sio kwamba sili kivingine, lakini ndo mtaji wangu Mwenyezi Mungu alioniumba nao.
Ndio.
Na kuomba Mwenyezi Mungu tunamuomba. Unamuomba Mwenyezi Mungu, unaswali, unamaliza tayari, unakwenda zako kwenye shughuli zako.
Shughuli zako.
Ama tunaambiwa kwamba sio kazi nzuri. Lakini ndio riziki yetu tunapopata.
Ni kweli.
Unapojisikia vizuri basi unakwenda unapata riziki yako unarudi.
Katika watu wanaokusimanga Bi Afua, labda uwape moyo hao vijana ambao uliwataja sasa hivi, labda katika mafanikio yako wewe kama Bi Afua ambao unatamani pia wasikilizaji waweze kujua kwamba katika wimbo huu wa taarabu watu wanaudharau umeshuka, sijui pumzika nini na nini, mafanikio gani mamangu umeyapata kwa mpaka umri ulipofikia?
Siwezi kutangaza bwana.
Lakini mafanikio umepata.
Yapo.
Mafanikio nimepata, si haba. Na pia si haba umri huu nani mimi angeniita Ulaya?
Ndio mafanikio yenyewe Bi Afua tunaosemea.
Nani angeniita? Sina biashara huko kusema labda naenda Arabuni naenda zangu kufanya biashara, sina.
Okay.
Sina biashara kusema labda nimepeleka Komoro sijui nini. Lakini huko kote na kukutajia nimekwenda na sehemu zingine za nimekwenda.
Tena.
Lakini nimekwenda kwa hii
kazi.
Wanaodharau watu. Ulienda nchi gani mama yetu?
Nimekwenda zangu London.
Wacha Uingereza.
Nimekwenda zangu Oman, nimekwenda Dubai. Nimekwenda Komoro.
Si haba.
Hiyo mikoani tena mikoa yote nimemaliza. Alhamdulillah rabbil Sina mjomba huko wala sina shangazi wala sina nani.
Tanzania nzima.
Wala sina uwezo wa kusema labda nimekata tiketi yangu mimi mwenyewe nimeenda zangu kutembea, sijui wenyewe wanaita nini?
Nini mambo ya vacation?
Vacation.
Sina. Afua mimi. Nipo mtu sina mie hiyo. Lakini kote nimekwenda na hela alhamdulillah tumepata.
Mashallah.
Riziki umeipata.